Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuwafikia baada ya muda mchache kusimama darasa kama hili kwa sababu ya safari ya hija. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ule alomwafikia kwenda amtakabalie, na yule ambaye kwamba hajawahi kwenda Mungu amwafikie. Kawaida darasa kama hili siku ya Jumanne huwa ni masala ya kuelezea swala, na Alhamisi huwa ni masala ya kuelezea ndoa, na Ijumaa huwa ni masala ya kuelezea sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwa mnasaba kama hunu wa mwanzo wa mwaka na kuingilia tarehe ya kugura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, tukaonelea ni muhimu na sisi baadhi yetu tuelewe namna gani tukisikia hunu ndio mwaka wa Kiislamu waitwa mwaka wa Hijiria, yani mwaka wa tarehe ya kugura Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili tuelewe hii hijra, huku kugura kulikuwa vipi, kulikuwa namna gani, na ina mazingatio gani kwetu sisi kama Waislamu. Bila shaka ikiwa kugura kutakuwa kumefungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni wajibu kwa kila Muislamu kujua namna gani aligura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sababu Muislamu kuijua tarehe ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni fardhi kama faradhi ya kitu kingine chochote, na kawaida usokijua huwezi kukithamini, na ndio kaona Waislamu wengi hawamthamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawathamini sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawathamini sharia za Kiislamu. Sababu na za msingi ni kuwa hawaujui ule Uislamu namna inavyotakiwa. Ikiwa kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni faradhi, na wenyewe wana kaida wasema ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, jambo lolote la lazima ikiwa huwezi kulipata lile jambo ila kwa jambo mwenzake, huwa kulifikia lile jambo mwenzake ni lazima kwa sababu ya kulifikia lile la lazima. Kwa mfano, kuswali ni lazima na haifai kuswali bila ya kuwa na udhu. Kwa hiyo itakuwa kuwa na udhu nako ni lazima, kwa sababu haiwezi kutimia swala bila ya udhu. Sasa ikiwa kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni lazima, na huwezi kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila kwa kumsoma. Kwa hiyo kumsoma Mtume, kuisoma sera yake ni lazima kwa kila Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye ilikuwa ni Qur'ani ambayo yatembea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dini hini Ameijalia ina Qur'ani inayosomwa na ina Qur'ani ambayo kwamba yatembea naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndipo Sayyidatuna Aisha alipouliziwa kuhusu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa mafundisho tabia yake yote ni Qur'ani. Na ndio tukaambiwa si muhimu wewe kuwa mswahafu mzima uko ndani ya moyo wako, ni uzuri, lakini ni muhimu iwe wewe ni aya yatembea na wewe. Ni afadhali uwe ni aya moja yatembea na wewe kuliko uwe na Qur'ani nzima moyoni, lakini akuonao hawezi kuiona Qur'ani. Kwa hiyo ni afadhali uwe ni aya moja akuonao aikumbuke Qur'ani. Uishike aya moja uitabikishe, ni bora zaidi kuliko umehifadhi mswahafu mzima uko ndani ya moyo, lakini ile Qur'ani haitembei na wewe. Ni uzuri kuhifadhi Qur'ani, hakuna kitu kizuri kama hicho, lakini ni muhimu zaidi kutabikisha japokuwa ni aya iwe yatembea na wewe. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofaulu ni kuwa ile Qur'ani yote ilikitembea na yeye. Ndipo na Sayyidatuna Aisha akamsifu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake yote, matendo yake yote ni ya Qur'ani. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa tabia yake yeye yote ni Qur'ani, kwa nini? Sababu sisi twajua kwamba at-ta'biru bilharaka awdahu min at-ta'biri bilkalami. Siku zote kuelezea kwa vitendo ablagh, yafahamika zaidi kuliko kuelezea kwa maneno. Wewe ukitaka kuwa mfano mwema ndani ya nyumba, usijaribu kusema sana, lakini jaribu kufanya sana. Inuka wewe mwanzo, ukisikia mwadhini zima wewe TV, ukisikia mwadhini jibu, wakuone wale watoto wako namna unavyojibu. Ukila piga bismillahi, ukinwa kunwa kwa kukaa. Kule kufanya namna ile huwa iko expose zaidi, iko wazi zaidi kuliko wewe mwenyewe wasema watoto wangu ni sunna kunwa kwa kukaa, lakini wewe ukinwa wanwa kwa kusimama. Ni sunna kula kwa kulia, wewe mwenyewe wala kwa kushoto. Haieleweki. Elezea hadithi za vitabu vote vilopokewa fadhila za kula kwa mkono wa kulia, ikiwa wewe hutokula kwa mkono wa kulia haitofahamika. Kwa hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Qur'ani yaishi yatembea na yeye, kusudi ili watu waweze kuisoma Qur'ani kabla hawajaushika mswahafu kupitia matendo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio ule sahaba kabla hayasilimu alipouliziwa kuhusu Mtume akamwambia, yoyote mwenye kuuona uso wake alima annahu wajhun ghairu kadhab, ukimuona tu utajua uso huu haujui kusema urongo. Sababu ilikuwa ni Qur'ani yatembea ndani ya matendo yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizaliwa Maka, akakulia Maka, mpaka akapewa utumi Maka. Lakini utumi kama hunu ulipata upinzani si wa kawaida, na mtu afadhali akupinge ikiwa ana hoja na dalili, lakini akupingao hasadan min indi anfusihim, chuki tu, chuki tu, huwa upinzani ni mkali sana.
Huo mpinzani ni mbaya sana, sababu wewe ukimwambia mtu bwana, huku uendako siko Kibokoni, Kibokoni ni huku, huku utafika Mazera, akwambia mimi mwenyewe nakujua vizuri, huku ndiko mimi najua, huku si Kibokoni, lakini mimi nitaka nende huku na nifike Kibokoni. Huyo huwezi tena kumfahamisha. Afadhali akwambia ha, mbona mimi siku moja nilipelekwa kwa huku, utajua kwa huyu hakuifahamu njia, waweza kumwelezea. Wao walimjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Herakli alipopata habari ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliulizia, akaambiwa, nimesikia kuna mtume ametumilizwa, amejitokeza kwa Waarabu. Je, hii habari ni kweli? Na watu walikuwa wamekuja kwake yeye kununua biashara. Akaambiwa, hebu nitafutieni wale waliokuja watokao sehemu za huyo Muhammad, aje niwaulizie wanielezee. Kwa bahati katika watu waliopatikana Abu Sufiani ikawa ni mmoja. Abu Sufiani ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni jamaa zake. Mtume alikwenda akamuoa kijana chake. Abu Sufiani alipokuja kwa Herakli akamuuliza, wewe watoka sehemu gani? Akamwambia, mimi natoka Maka. Akaambiwa, nimesikia huko kuna mtu wadai utumi, ni kweli? Akasema ni kweli. Huyu mtu nyinyi kwenu nyinyi mwamtukulia ni mtu aina gani? Hebu nielezea kuhusu sifa zake. Akasema, huyu mtu yuwatuamrisha sisi bisilatil arham, kuunga zao, watu wasigombane, watu wasitete, watu wasikatane. Na hutuamrisha sisi kutoa sadaka, na hutuamrisha sisi an la yaakula minna alqawiyu dhaifa, mwenye nguvu asimsonge ule mnyonge. Hutuamrisha sisi kuangalia mayatima, hutuamrisha sisi kuangalia armala, wajane, wale ambao kwamba wamefiliwa na waume zao au wamewatwa hawana waume. Atuamrisha sisi, akaeleza yale mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja nayo yote, akawa huyaelezea. Akamuuliza, je, yuwazungumza maneno yake akizungumza yuwazungumza ya ukweli? Akasema naam. Katika sifa yake alokuja hutuamrisha sisi tushikamane na ukweli na tuepukane na urongo. Akamwambia, ikiwa mtu kama huyu mazungumzo yake yeye huwasisitiza na kuwahimiza musizungumze urongo, je, waonelea kwamba huyu aweza kumzulia aliyoko mbinguni? Ikiwa yeye hataki museme urongo katika mazungumzo yenu baina yenu nyinyi kwa nyinyi, je, yeye ataweza kusema urongo kumzulia aliyoko mbinguni? Akamwambia la. Herakli akamwambia, fabima tukadhibuna, basi kwa nini nyinyi mwampinga? Asema Abu Sufiani hapa ikabidi alitoboe jipu, akasema kunna nahnu maashara Quraish wa Banu Muttalib farasai rihani, sisi Makureishi na Banu Muttalib tulikuwa ni watu sanjare, yani ni watu sawa sawa. Wao wakifanya jambo hili na sisi twafanya kama lile vile vile, walifanyalo na sisi twafanya mfano wake. Wakifanya sherehe kubwa na sisi tutafanya kuonesha na sisi twaweza kufanya. Wakifanya harusi na sisi twafanya harusi. Wakijenga nyumba na sisi twajenga nyumba. Wakileta biashara na sisi twaleta biashara. Yani ni watu twashindana. Kwa lugha ya sasa ni vyama viwili vikubwa, chama hichi kikifanyia hili watu jambo hili na chama hichi chafanya. Leo wao kwa wao kumepatikana mtumi, fa anna lana an yakuna lana rasul, Ikiwa mtume ametoka kwao, sisi tutamtoa wapi? Na sote tukubaliana mtume amebaki mmoja tu. Sasa huyo mtume mmoja ambao tutakubaliana sote katika Waarabu kwamba kuna mtume katika Waarabu atazaliwa, amekuwa ni katika wao, ni kabila lao, hatuwezi tena sisi kudai utumi. Kwa hiyo walipokuwa wametushinda, imekuwa hatuna budi sasa tumpinge wazi wazi, hakuna kufitana. Bas, hakuna sababu nyingine. Amwambia hakuna sababu nyingine, sababu kuwa utumi bahati mbaya umepatikana kwao, ilikuwa sisi tunatarajia upatikane kwetu. Jamanini, sasa kumepatikana mtume kwao, si mumwamini? Asema la, hatuwezi. Hii ni mambo ya jadi kwa jadi. Hakuna kitu kibaya kama mila, hakuna kitu kibaya kama dasturi. Mtu huambiwa haki ni hini, hii mila ya wazee wetu, hii ni ada ya wazee wetu. Hata wameoneshwa. Ndio Waarabu wana msemo wasema, alada idha rasakhat nasakhat, ada ikithubutu mahala hufuta, yani hufuta mato haya akawa hayaoni haki. Leo utaona watu kwa kufuata ada hufanya mambo mangapi ya kukhalifu sharia. Nini? Ni ada kwetu sisi, ni mila kwetu sisi. Haitakiwi mila wala ada ikiwa ya khalifu sharia ifuatwe mila kama hiyo na ada kama hiyo. Hii mila na ada ndio iliyowafanya Makureshi wampinge Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wakasimama wima Makureshi kumpinga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wasitosheke katika kumpinga, ikawa sasa ni kuingia na kuwaadhibu wale ambao kwamba wao wamemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna watu walisilimu na wakaiona ile haki, lakini wakawa hawapewi nafasi ya uhuru wa kuabudu, waadhibiwa, wapokonywa mali yao, wanyanyaswa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoa ruhusa kuambia wale ambao kwamba waona hawapati nafasi hapa kumwabudu Mwenyezi Mungu watoke wende Habasha, sababu huko Habasha kuna mfalme hadhulumiwi mwenye mtu yoyote mbele yake, kila mtu hupewa uhuru kwa ile dini yake afanye vile atakavyo. Angalia Makureshi walivyokuwa wabaya, watu wakatoka kwenda Habasha, wao wakamdhamini Amru bin al-As. Amru bin al-As ni Mkureishi, akadhaminiwa, toka wende Habasha ukawashtakie kwa mfalume wa Habasha ambaye kwamba alikiitwa Ashama Najashi. Najashi ni kila alikuwa anayetawala Habasha huitwa Najashi, lakini huwa ana jina jingine. Kama kila anayetawala Masri huitwa Firauni, lakini huwa ana jina lingine. Kwa hiyo huyu aliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam jina lake alikiitwa Ashama. Usalam. Ashama Najashi alisifiwa na Mtume kwamba hadhulumu mtu. Masahaba wakatoka wakenda, miongoni mwao walikuwa ni Jaafar bin Abi Talib, ndugu yake Sayyidina Ali. Jaafar bin Abi Talib ni ndugu yake Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa na watoto wanne, na kila mtoto alikuwa wakipisana miaka 10, miaka 10 baina huyu mpaka huyu. Huyu Jaafar alikuwa katika dhimni wale miongoni mwa wale watu walogura kwenda Habasha. Amru bin al-As akaambiwa huku na Makureshi, wewe nenda, sisi tutakudhamini safari yako ya kwenda na kurudi na familia yako tutaiangalia. Nenda kafanye kazi hini, kawatilie fitina kwa ule mfalme mpaka mfalme awaulie mbali hawa. Angalia watu walivyokuwa waovu, walikuwa waovu Makureshi.
Watu wamekimbia, wamewatamui, lakini mmewafuata hoko hoko. Na huyo Amru bin al-Asi Mungu alikuwa amemjalia, amempa ulimi ni dahia, hodari kutapeli. Yani aweza kukwambia akakupiga ulaghai, akakulaghai bahari mpaka ukaiona ni lami, ukashuka utaka kutembea. Alikuwa huaminiwa kwa Makureshi, kaambia wewe utakuyua una ulimi tamu, lakini alikuwa hayui kuna na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kunena. Mwenyezi Mungu kuyatilia taufiki yale maneno yako, sababu asli si uhodari wa kunena, asli ni ikhlasi na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka kisa cha kuonesha umuhimu wa ikhlasi katika kunena na umuhimu wa kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kunena. Sayyidi Abdul Qadir Jilani ilikuwa akitoa wadhi watu wote wahulia, na alikuwa hakusoma lugha kama mtoto wake aliokuwa hodari katika lugha. Ule kijana chake alikinena, mimi siku ya mimi kuzungumza nafikiri watu watakufa, maanake hodari kupanga maneno, mimi ulimi wangu tamu. Babake alikigundua kwamba mwanawe una hamu sana ya kuzungumza. Siku hiyo akamwambia, simama uzungumze. Akatoa maneno hapo chembecho lugha ya kisasa, akatupa vipande vya kisawasawa, watu mwangalia tu, piga vipande vya kisawasawa, watu mwangalia, hakuna hata uso ngao hukundika kwa khushui. Mpaka alipomaliza, alipoketi, Said Abdul Qadir Jilani akasimama akanena maneno mawili tu, akasema, jana Ummul Muminina, yani mke wangu jana alipika chakula kwa uzuri, alipomaliza, alipokiweka mezani chakula akayapaka akakila chote. Maneno ni haya aliyonena, jana mama wa watoto alipika chakula kizuri akakitengeza kwa kila aina ya madaha. Alipomaliza kukitengeza akakiweka mezani akayapaka akakila chote. Watu wakalia, wakalia kweli kweli. Ule kijana akawa, maneno gani haya kuwaliza watu? Sasa akawa humwita ndoe, mbona hulia? Akasema subhanallah, kweli innamal umuru bikhawatimiha. Haya maneno maana yake kwamba umefanya amali nyingi, mwishowe ikayaria ikaziangusha amali zote zile. Yani wewe umefanya mahija, mazaka, masadaka, maibada, kuinuka usiku, lakini mwishowe, mwisho wa kwisha ukajigamba, ni ufanya nini? Mimi uswali, mimi ufunga, mimi nimepeleka watu Maka, sisi ndo twafanya sawa sawa, mimi nimefanya mambo kisa, nimejenga misikiti kila mahala. Ikajaria, fa ahbata Allahu a'malahum, ndo ule paka akaya akala chakula chote, kwa hakuna faida ya kukipika. Akaona kweli si uhodari wa ulimi, ni ikhlasi na taufiki ya Mwenyezi Mungu. Amr bin al-As alipofika Habasha akaenda kuifanya kazi yake, akamwendea Najashi akamwambia, wewe wayua, hapa kuna watu wamekuya, hawa watu humtukana Isa matango mabaya mabaya. Na Najashi alikuwa katika dini ya Nabii Allahi Isa, Mkristo, mfuata Nabii Allahi Isa, ni ahlul kitabi. Hunena maneno hayo, akamwambia naam. Lakini Najashi Mwenyezi Mungu alikuwa amempa hikma, akatukua ule uslubi wa Qur'ani uliotwambia, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Na hii aya ndio sasa hii yao Waislamu wameikosa. Mwenyezi Mungu ametuwekea kaida nzuri, ukisikia jambo lolote lipeleleze mwanzo, Lifanyie utafiti kwa busara. Mtu amekuja tu akwambia bwana, mke wako kadhaa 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 kadhaa, ukenda we mkorofisha mkeo, ukifuatilia baadaye, samahani mke wangu, wajua nilikuwa mmesikia vibaya. Hakuna samahani, ulikosea wewe kuanzia mwanzo. Qur'ani yako, mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameshakwambia kitambo, injaakum fasiqun binaba'in. Hii aya imetaja kilma cha fasik, na hichi kilma cha fasik ndo cha wapoteza watu wingi. Sema akikujieni nyinyi fasik. Fasik ni mtu ambaye kwamba hufanya maasi ya waziwazi katika lugha. Sasa mtu kuona akikujia wewe fasik, mtu ambaye ni fasik, ule si fasik, shekhe mzima, hata shekhe mzima, kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu amesema fasiqun binabain. Fasik yani ni mtu ambaye kwamba yuko mbali na habari kama hili. Huwaje kuwaje huyu shekhe mpaka akajua habari za mke wangu? Huwaje huwaje huyu shekhe mpaka akajua habari za mtoto wangu? Huwaje huwaje huyu shekhe mpaka akajua habari za ndugu yangu? Ndio akaikutamanisha fasiqun binabain, yani mtu ambaye kwamba yeye haimkiniki kuzijua jua hakika habari za huyo akuelezeao, ndio fasiki, aitwa ni fasiki katika habari kama hiyo. Shekhe, mwanachuoni, wali, lakini ilikuwaje? Kuna alaka gani yeye mpaka kujua habari za mkeo? Kuna alaka gani? Kuna alaka gani yeye mpaka kujua habari za ukhti yako? Kuna alaka gani mpaka kujua habari za ndugu yako? Kwa hiyo ukipewa habari, mwanzo zifanyie utafiti kwa makini, sababu antusibu qauman bijahala, watu waweza kupatikana na ujinga kwa kutumia, akiambiwa tu akaanza kulepuka. Najua mimi yuanitafuta siku nyingi, mimi ni muhumuona huona. Kumbe wewe kitambo ulikuwa unayo. Kisha natija fatusbihu, mukawa ala ma faaltum, kwa hilo mlolifanya la kutotafiti na kutokuhakikisha, nadimin, wenye kujuta. Majuto hayafai tena. Ushamtia doa mke wako, ushamtia doa ndugu yako, ushamtia doa rafiki yako. Sasa samahani bwana, sikujua bwana kama hata kututetesha, kama ulikuwa umefuata uslubi wa Qur'ani. Mesikia tu kwenye TV, wanalokuambia wale wenye TV wakinena ni rawahu al-Bukhari wa Muslim nani? Sio kila ulisikialo ulieleze na wewe. Kafaa bil mar'i kadhiban an yuhadditha kullu ma sami'ahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yatosha mtu kuhesabiwa ni mrongo kusema kila analolisikia. Kuna watu kazi yao asikialo yeye na yeye tayari ataka kusema, kama amelazimishwa na Mwenyezi Mungu kuwa msemaji. La, si kila lisikiwalo husemwa. Waarabu wana msemo, wanasema la yalzamu an taqula kulla ma tasma'uhu walakin yalzamu, si lazima kusema kila ulisikiao. La yalzamu an taqula kullu ma ta'rifahu walakin yalzamu an ta'rifa ma taqulu. Si lazima kila ulijualo uliseme, lakini ni lazima kila usemalo uwe walijua. Sikiza vizuri, sio lazima kila ulijualo uliseme, si lazima, lakini ni lazima kila ulisemalo uwe walijua. Limetoka wapi, uhakika wake nini, ukweli wake nini, na nani amesema, na ndivyo lilivyosemeka, na mimi nitalisema vipi. Hakikisha kabla hujasema leo ulilisikia ni kweli, ukweli wake ni ukweli aina gani, nani alolisema, kwa nini akalisema, na wewe utalisema kwa njia gani? Je, kuna natija gani ukilisema? Amr bin al-As alipomwambia Najashi maneno kama haya kuwa hawa wasema maneno mazito kuhusu Nabii Allah Isa, Najashi hakuteta, niitieni wale watu. Wakaitwa, kaambia bwana, nyinyi mwatoka wapi? Sisi twatoka mahala kadhaa.
Nyinyi mko kwenye dini gani? Nyinyi mko kwenye dini, sisi tuko kwenye dini ya Muhammad. Mwasema nini kuhusu huyu Isa? Akamwambia inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Akasomewa surati Maryam, Sayyidina Jaafar akamsomea surati Maryam, na surati Maryam namna gani inavyoelezea kuhusu Nabii Allahi Isa. Akasema Najashi alipoyasikia haya maneno kwa makini, na ni maneno ya Qur'ani yatokamanao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia huwa wa Isa fi mishkatin wahid, yeye na Nabii Allahi Isa watoka sehemu moja, hakuzidisha hata shubiri moja namna sisi tunavyoitakidi yula Isa na yeye Muhammad anavyoitakidi yula Isa. Akawaambia, ketini kwenye ardhi yangu salimina aminina, na hakuna ruhusa ya mtu yoyote kuwadara. Amru bin al-Asi ikabidi hana budi arudi hali ya kuwa amepita patupu. Makureshi wakazidi hasira, basi hawa walobakia tuwamakinishe, tuwapatilize, tuwafinye kweli kweli. Wakawa Waislamu huadhibiwa adhabu kali sana, adhabu tofauti tofauti. Mbali na yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakaadhibiwa mpaka ikafika wakati ikabidi sasa wabaniwe uchumi, wakaibaniwa uchumi. Sasa hivi ukiangalia kwenye habari utaona nchi fulani imewekewa vikwazo vya kiuchumi. Hii asili yake wameitukua katika sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wenzetu wasoma wakapata kunufaika, sisi twasoma tukasoma ni kama tendeti tu, ni kama asatirul awwalin, ni hadithi za ngano. Waliwafungia uchumi, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kila alomwamini hauziwi wala hanunui. Ndio mi mara nyingi huambia Waislamu hupiga mayowe, jamaa wametubana, kamwambia nyinyi hamuwezi kuwabania uchumi tu, mukakataa msinunue marungi. Uchache wa jambo basi, hatutaki tena Waislamu kula marungi. Kwani lazima? We umezaliwa ukila marungi, we umezaliwa ukinyonya maziwa ya mamako, we maziwa umekuwa huwezi kunwa, sasa umeyawata, wenda ukala marungi. Wewe kweli utaweza kuwata jambo jingine? Marungi tu. Lao Waislamu wakasema khalas, hupiga mayowe, hizi zibanda ndo zituletea balaa, zituletea matembo, tembo za haramu. Ati pia tembo kuna la halali na haramu, waate na hilo haramu yao na halali yao, angalie ya waangamizavo yeo. Wamekuwa huangamia na hayo hayo matembo waitao ya halali. Mwenyewe Waislamu lao mukawa na umoya tu, marungi tu basi. Tumeamua Waislamu sasa hatuli tena marungi, hatununui tena, hawatoketi tena miini kwenu, sababu yawekao ni hayo marungi. Ule mwenye kiduka kidogo cha marungi si, kwa siku si senti ya utiazo wewe kwa mwezi. Wendani wetu walisoma wakajua namna gani tuwabane. Ukitaka kumbana mtu wewe mbane kiuchumi, usinunue kwake wala usimuuzie chako. Kabila la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam likaingia katika Shi'bi Bani Talib, ikawa sasa watatumia mali ya Sayyidatuna Khadija na mali ya babake Sayyidina Ali, lakini ni wengi wao na mali walionayo ni kidogo, mpaka ikawa wamefika hadi sasa wala majani, wakala majani, wakaathirika wenye kuathirika. Mmoja ni Sayyidatuna Khadija, ikamsababishia maradhi, kawa mpaka kufa Sayyidatuna Khadija, na mwaka huo huo akafa ami yake Mtume babake Sayyidina Ali bin Abi Talib, mpaka ule mwaka ukaitwa Niamul Huzni.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoka akaona hapa Maka hakuna faida, ni afadhali mimi sasa nende Taif. Akaenda Taif ili asa pengine atapata watu wa kumnusuru, wa kuukubali unu Uislamu, awe na watu pembeni. Akaenda Taif akapata makubwa zaidi. Aliporudi Mwenyezi Mungu akamfungia safari ya Israi na Miraji, akarudi hapo akaamrishwa ikawa fasda bima tumar wa aridh anil mushrikina. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hapa Maka mimi hapa falii yambo tena, lilobaki ni kuangalia wale watu wajao kufanya umra na hija kutoka sehemu tofauti tofauti, ili nipate niwalinganie, niwaelezee Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapambana na watu sita kutoka Madina, walikuja kutekeleza faradhi ya hija. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapambana nao mwaka wa 11 baada ya kupewa utumi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaeleza Uislamu. Baada ya kuelezea Uislamu, hawa wakaukubali ule Uislamu, wakarudi zao Madina. Mwaka wa 12 wakaya watu 12. Watu watano ikawa ni katika wale waliokuya mwaka jana, watu sabani wengine ambaye alikuwa hakuya ni Jabir bin Abdillahi bin Riab. Huyu hakuja katika wale waliosilimu mwaka jana, mwaka wa 11. Mwaka wa 12 wale waliosilimu watu sita, watano walikuya tena kuhiji, wakawatukua na wenzao watu saba, wakawa watu 12 wakaya kuhiji, wakaonana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa ikapatikana bai'atul aqabatil ula, wakambai Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kumbai ni kama kumvoti, lakini kuvoti huku si kama hii voti tuijuao sisi ya sasa, kudai wataka kwenda kutetea watu, kumbe huitetea wewe, kusaidia watu, kumbe hujisaidia wewe. Na afadhali saa ingine kama ulikuwa umejisaidia wewe, henda ukawaemeza haswa na watu, badala walikuwa watu pengine kuna matatizo mengine walikuwa hawana kamwe, wewe ndio ukawasababishia. La, hii ni voti waliokuwa wakimvoti Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama katika hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari, an Ubadata bin Samiti anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala ta'alu, aliwaambia hawa watu 12, njooni, bayiuni, nivotini mimi, ala alla tushriku billahi shay'a, msimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote. Na hapa utaona kuangalia ulawia, first priority, wakati ukizungumza na watu, wana matatizo gani wale watu, mwanzo waelezee yale ya muhimu. Mtume alijua kwamba matatizo makubwa yaliyoko katika mujtamai ni ushirikina. Kwa hiyo mwanzo ni wakataze ushirikina. Bayiuni ala an la tushriku billahi shay'a, kubalini kunivoti mimi kwamba kitu cha kwanza mtatukua ahadi, hamtomshirikisha Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote. Wala tusriqu, wala hakuna kuibiana. Manake kulikuwa kumeenea masala ya kuibiana. Wala tuznu, wala hakuna kuzini, hakuna tena kufanya zinaa. Wala taktulu auladakum, wala musiwaue watoto wenu. Pia hili ni jambo lilikuwa limeenea. Kama sasa utasikia mtoto ameokotwa kwenye jaa la taka, watu wamekuwa hutupa watoto, wengine miskini huweka nadhiri watamani watoto, wengine wamekuwa henda wakawatupa. Huku nkukosa imani, huku nkurudi kule kule Watu waliokuweko kabla ya kuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tena utakuta wengine ni Waislamu hufanya mambo kama hayo. Mtoto amemzaa akataka kumtia kwenye pepa bagi, ende amtupe. Wengine huwekea mito. Hata kama umezaa kwa haramu, Mwenyezi Mungu atuepushe na mimba za haramu. Hufai kumuua mtoto. Hufai kumuua mtoto kwa kuchelea kwamba ni haramu, au kumuua mtoto khashyata imlaqin, kuogopa kwamba umaskini atashirikiana na wewe kwenye riziki. Hakuna ashirikiana na wewe katika riziki kabisa. Kila anayekuwa tumboni kwa mamake huandikiwa mambo manne, kuwa ni mwema au ni mbaya, na riziki yake, tajiri au maskini, na ajali yake, atakufa wapi, na umri wake, takuwa mzee au takuwa kijana. Khalas, kisha hukundwa, haikunduliwi tena ile. Kila mmoja huja na riziki yake. Na ndio wenyewe wakawa watuambia, ikiwa wewe huijui riziki yako utaipata wapi, lakini kuwa na hakika kuwa riziki yako ya kujua itakupata wapi wewe. Wewe ikiwa hujui riziki yako utaipata vipi, lakini ile riziki yaijua itakupata wewe vipi. Kila mtu Mungu amemwandikia riziki yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia, wala taktulu auladakum khashyata imlaqin, msiwaue watoto wenu kuogopa umaskini. Kuua watoto kuna sampuli mbili: kuua watoto baada ya kuwa umewazaa, kuua watoto kwa kuzitoa mimba, kuua watoto kwa kufanya family plani. Leo Waislamu tuko wachache sana kwa kufanya family plani. Angaliani makabila mengine, we angalia makabila mengine, kwa nini wawe wengi kutushinda sisi? Na wao hawaoi ila mmoja tu. Sisi tuna ruhusa ya kuoa wanne, lakini sisi ni wachache. Kwa nini makabila mengine yatushinde? Alhamdulillah, ndugu zetu Mwenyezi Mungu awahifadhi wa Somale, mashallah, huoa wawili watatu. Sasa yao kuingia miini na wao wamekuwa hucha hucha kuoa, lakini kwa kuzaa mashallah huzaa sana. Lakini haswa sisi jamii za pwani huku twaogopa kuoa, twaogopa kuzaa. Kila mmoja hucha kuzaa, kwambia hakuna tena nafasi, hakuna afia. Alokwambia hakuna afia ni nani? Waswahili hukwambia Mwenyezi Mungu hakupi kilema ila hukupa na ndia ya kufanya nini? Kwenda nacho. Mungu hakupi kilema ila hukuonesha na namna ya kwenda nacho. Kwa hiyo Mungu akikupa kijana atakupa na uwezo wa kuweza kumprotect ule kijana. Lakini leo makazi yametuasa sisi kutozaana. Mwanamke ukwambia, nitaweza bwana, sina tena time ya kuangalia watoto. Yaani yeye yathamini kazi kuliko kuzaa. Hadithi ya Mtume imekuwa haitumiki. Tanakahu takthuru, oweni muzae sana. Fa inni ubahi bikumul umama, mimi nitaifakhiri kuwa na umma. Wapi umma? Leo ukimuuliza bwana una watoto wangapi, atakwambia watatu wanne. Izudini una watoto wangapi? Wanne. Kwa nini wewe na watoto wanne wewe? Kwenu mmezaliwa wangapi? Kwambia kwetu tumezaliwa 20. Kwa nini wewe usizae 20? Aliweza kuwaruzuku pale mkiwa 20, hawezi kuwaruzuku sasa mkiwa 20? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kitu cha kwanza awaambia watu wa Madina, wala taktulu auladakum, jamanini musiue watoto. Leo sisi tuko kwenye dini ya Uislamu twakataa watoto. Wala tatu bibuhtanin taftarunahu baina aidikum wa arjulikum, musizue urongo. Hakuna kuzua urongo, mtu asimzulie mwenzake urongo. Wala ta'suni fi ma'rufin, wala msiniasi mimi katika jambo la kheri. Nikiwaamrisha jambo lolote zuri msifanye kinyume. Faman waffa minkum Atakayekutekeleza vile itakiwavyo, akafanya namna itakiwavyo, fa ajruhu ala Allah, malipo yake atalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman asaba min dhalika shay'an, na mwenye kufanya jambo la makosa, fauqiba bihi fi dunya, akatiwa adabu hapa hapa duniani. Umejepa ukakatwa mkono, umezini, kama ni muhsan ukapigwa mawe, kama si muhsan ukapigwa mboko, fahuwa lahu kafara. Hilo la kufanyiwa adhabu, kusimamishiwa adhabu ni kafara hapa hapa, ameshafanyiwa kafara, yani ameshafutiwa madhambi yake hapa hapa, amekwenda akhira msafi. Waman asaba min dhalika shay'an fasatarahu Allah, ama atakayekufanya jambo la makosa akazini, akanwa pombe, akaiba, lakini Mwenyezi Mungu akamsitiri asifedheheke, na wewe jisitiri kwanza. Katika makosa yafanyikao, mtu amefanya madhambi kisha aje ajielezee, mi zamani nilikuwa mwizi bwana. La haula wala quwwata. Mungu amekusitiri, umekuwa hujifedhehi mwenyewe. Zamani mi bwana, pale nilipokuwa barobaro nilikuwa na mtoto huyo. Haifai, haramu, makosa. Mtume swalla sallam atuambiaje? Waman asaba min dhalika shay'an fasatarahu Allah. Ujue yule anayefedheheka si kuwa ni mjinga, Mungu ametaka kumfanyia mtihani afedheheke. Na wewe uliositirika si kuwa ni mwerevu, ati ni hodari, umekwenda naye mahala hajulikani, ule naye kwenda hoteli za Kiswahili ametaka mwenyewe. Mungu akitaka wewe nenda hoteli yoyote, mkiambatana hakuna tena kuambuka. Izara ni ipi? Lakini Mungu ametaka kukusitiri, fasatarahu Allah, Mungu akakusitiri, basi na wewe jisitiri, utake msamaha. Wa amruhu ila Allah, jambo lake alijuao ni Mwenyezi Mungu, usimhukumu. Angalia Mtume hakuhukumu, asemaje? Inshaa aqabahu wa inshaa afa anhu, kazi ni ya Mungu, akitaka atamwadhibu, akitaka atamsamehe. Angalia adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, haingilii. Leo wewe wahukumu watu tu, wale wa motoni wale, yule haigusi pepo. Mtume asema mwenye kufanya baya asiadhibiwe hapa, jambo lake liko kwa Mungu. Wewe umekuja kuhukumu watu, sijui wewe na Mtume alopewa pawa zaidi nani? Subhanallah, kuna watu kazi yao kuhukumu tu. Yule hawezi kuingia peponi, na akiwa ataingia yeye basi na ibilisi ataingia. La haula wala quwwata illa billah. Alokwambia wewe hawezi, kwani wewe pepo yako wewe, moto wako wewe, umekuwa na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, wama ursilu alaihim hafidhin, hakuna alotuma kuhifadhi amali ya mja. We kazi yako fanya wewe, kisha muombe yeye akutakabalie, ya watu watie wenyewe. Na huyu Mtume atuambia inshaa aqabahu, akitaka atamwadhibu, wa inshaa afan, akitaka msamehe. Kazini yake si yangu mimi. Qala fabayatuhu wa fi nuskhatin fabayanahu. Hadithi hii iko kwenye Bukhari. Anena tukambai, ni mambo ni hayo ya Rasulullah, tumekubai, tumekuvoti. Walipokubali baada ya hija hii, bai'atul aqaba ilifanyika. Ukenda Maka kuna Jamratul Aqaba. Pale Jamratul Aqaba imeitwa Jamratul Aqaba kwa sababu ndio mahala palipofanyika bai'a, ndio kuna mahala kumefanyika bai'atul Aqaba ya kwanza na ya pili. Baada ya kumbai, na ilikuwa ni usiku tena, kuagana kwa siri. Haya, nyinyi fanyeni mmelala usiku, inukeni nendani mahala fulani, mimi nitawajia hapa. Walipoondoka hawa watu 12 kurudi zao Madina, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamtuma Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair alikuwa ni barobaro, kijana mdogo sana, miaka 18 19. Na huyu Mus'ab bin Umair Ilikuwa wazazi wake tajiri, matajiri sana sana. Aliposilimu wazazi wake wakamkatia mali, wewe utamfuata Muhammad, hakuna kula, hakuna kaambia ketini nazo, mimi nitaka Muhammad, sitaki senti. Alhamdulillah, yo hakuna kukatia chochote na hutaki kumfuata Muhammad, tumpata tabu. Mus'ab bin Umair alipouawa katika zita za Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, lipi linalokuuliza? Akamwambia, wallahi nilikimuona huyu barobaro Maka, kana yatabakhtaru fi mashihi, ilikuwa akitembea kwa gogi. Kwa lugha ya sasa ilikuwa ni modo. Mus'ab bin Umair hakuna nguo yoyote itakao kuingia ndani ya Maka ila wa kwanza atakao kuivaa ni yeye. Hakuna simu yoyote ila wa kwanza ataitumia. Yani ilikuwa ni kijana mwenye gogi. Leo amekufa, hana hata nguo ya kukafiniwa. Nguo ya kukafiniwa pia hana. Nguo akifinikwa kitwa miguu huwa wazi, kifinikwa miguu kitwa huwa wazi. Mtume swalla sallam akasema, mfinikeni kitwa na kwenye miguu mumweke idhkhir, miti mingine. Halia. Lakini ameata haya kwa ajili ya nani? Leo yuko na nani? Na mimi na wewe tumeata lipi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwambia tu wata TV kwa ajili ya swala, wata TV kwa ajili ya kushika mswahafu, wata maskani kwa ajili ya kusikiliza darasa, sikiliza sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata kipindi kwa ajili ya kusikiliza sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waweza hayo? Huyu ndiye ambasada wa kwanza alotumilizwa katika Uislamu. Ikiwa kuna maambasada walitumilizwa tofauti tofauti, wa kwanza ilikuwa ni Mus'ab bin Umair. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nataka uende Madina ufanye kazi ya kueneza Uislamu. Wa fi'lan Mus'ab bin Umair akaenda Madina, akateremka kwenye nyumba ya As'ad bin Zurara. Wakawa kazi yao hawa sasa, wao huwafuata vijana wazee, wakiwaelezea ule Uislamu, Uislamu ni nini, wakiwasomea na Qur'ani ile walioipata kutokamana kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakafanya kazi mzuri sana, wakalingania, wakampata Usaid. Usaid huyu ilikuwa ni bwana katika kabila lake. Wakampata Saad bin Muadh. Saad bin Muadh pia ilikuwa ni bwana katika kaumu zake. Saad bin Muadh aliposilimu aliwaendea jamaa zake na lile kabila lake, akawaambia, mimi mwanihesabu nyinyi ni nani kwenu nyinyi? Kaambia, wewe sayyidan fi qaumika, mazungumzo yangu mwayatukulia nini? Akasema, mazungumzo yako muta'un fi kalamik, watu wote ukusikiliza neno lako ukilisema wewe hakuna anaolirudisha. Akawaambia, ni haramu mtu yoyote kuzungumza na mimi, mke wenu, mume wenu, ila ikiwa atafuata dini niloifuata mimi. Wakasilimu watu wote, madamu wewe umesilimu na sisi sote tukasilimu. Wakasilimu takriban watu 20 katika jamaa zake. Mus'ab bin Umair akaketi Madina takriban miezi 10 na karibia musimu wa hija, akarudi zake Maka kumpa bishara Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, alhamdulillah, tumepata watu kadhaa wa kadhaa wamesilimu. Kampa habari ya furaha, na kweli watu wa Madina wakaifunga mwaka wa 13, wakaja wanaume 73 na wanawake wawili, walikuwa 12, sasa wamefika 73. Wakaja hija, lakini kwa kuwa wao wamekuja hija, na hija ilikihijiwa na Waislamu na wasokuwa Waislamu. Hija walikuwa Waislamu wakihiji Kiislamu na wasokuwa Waislamu wakihiji.
Na ndio kaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada yake alikataza akasema, wala yatufanna bilbeiti urianan, hakuna tena sasa kutufutupu. Manake watu walikuwa wakenda Maka, ukifika kwenye Alkaba khalas, wewe na wajukuu zako wote mtavua nguo muingie, babu na wajukuu nyote tupu. Haya ni ibada hiyo kweli? Ni akili hiyo? Kama wale wengine wakiingia mitoni, wakiingia kwenye bahari huingia tupu tupu. Kwambia atakwenda kuitwahirisha na masia, huko kwenda kudhihirisha masia, kuitwahirisha na masia. Sasa wao walikuwa wanaitakidi kwamba hii nguo pengine imenunuliwa na haramu au imeshonwa na mwana haramu au imejepwa hivi hivi. Pale wewe ndio kuzungumza na Mungu, wataka usiwe na kitu chochote cha haramu. Sasa suluhisho, shuka tupu. La haula wala. Angalia akili zilikuwa wapi? Hela fikiria sisi hapa tuko msikitini, tuko kwenye Alkaba sote tupu. Lakini walikuwa na itikadi wenyewe, hakuna time ya mtu kumwangalia mwende, kila mmoja uko kwa Mungu. La, Uislamu ulipokuya ukabatilisha haya, na hakuna sasa, hakuna tena kutufu tupu tupu, kila mmoja atufu na nguo zake. Sasa hawa jamaa wakawambia, sikizeni, sisi twendao Maka na kwenye hunu msafara tuliofuatana kuna watu ambao si katika sisi, si Waislamu, na kule Makureshi wakijua sisi ni Waislamu hawatotukubalia kuingia. Tatizo ilikuwa Makureshi wakijua wewe ni Muislamu hukuadhibu. Hata ukisoma katika tarehe kisa cha kusilimu Abu Dharr al-Ghifari, Abu Dharr huyu atoka sehemu za Ghifar. Huyu alipokuja Maka kusilimu alijua tabia za Makureshi. Sasa akawa amekaa, hamuisi Mtume, amesikia tu habari za Mtume. Huyo Mtume ni upi? Nitamfikia vipi? Hajui. Nimuulize nani hapa Maka? Hajui. Aogopa sijakauliza mtu, kumbe katika maadui za Mtume akapata kichapo. Sasa akawa amekaa akasema, angalia, kila pitao akimwangalia, hili kiliuliza, hili ndio jambazi kubwa litakwenda kuniua swa. Kaketi mpaka jua lataka kuzama, akaona sasa bwana atakaye kutokea nitamuuliza, potelea mbali. Kama nimepambana na Abu Jahali, nimepambana na nani, mimi na bahati yangu. Kitokea ametokea Sayyidina Ali, lakini yeye hamuyui, akasema huyu aliotokea ni kijana, hili nitakalo kumuelezea akilikubali haya, hakulikubali tutatiana ngumini mimi na yeye ngansa saizi yangu. Sayyidina Ali kijana hapo, akamwita, habari yako? Mwanzo alipomsalimia akamsalimia ile salamu ya Kikristo ya Kilata na Uzza ya masanamu. Akaona Sayyidina Ali hakujibu, akajibu wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akasema mwanzo hapa pazuri. One hakujibu Kilata, Lata na Uzza. Akamwambia, bwana sikiliza, mimi nina jambo nitaka nikuombe, ikiwa umeliridhia ahlan wa sahlan, ikiwa hukuliridhia tukua ahadi kwa Lata na Uzza, utanisitia siri yangu. Sayyidina Ali akamwambia, nimetukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Akahakikisha kwamba hapa ndipo. One hakukubali kutukua ahadi kwa Lata na Uzza. Akamwambia, bwana mimi nimekuja natoka Ghifar. Ghifar ni sehemu, ni ndia ambayo kwamba ukitoka kwenda kufanya biashara kwenda Sham lazima upite sehemu kama hiyo ukitoka Maka. Nimemsikia habari ya Muhammad, simjui nitampata wapi? Sayyidina Ali akamwambia, sikiliza, watu wanijua mimi hapa kwamba mimi na Muhammad ni ibnu ammi, ni ndugu. Wakikuona na mimi watajua wewe kwamba umesilimu. Sasa mfanye hiye. Akamwambia, sikiliza, mimi nitakuwa nimeshika ndia kwa mbali, wewe nisubiri mpaka nifike mbali alafu nifuate. Akitokea mtu wewe jifanye kama una shughuli, utafuta hichi utafuta hichi, kama yani watu wasitambue kama wewe wanifuata mimi, fanya kama nataka kukojoa. Mimi nitakuwa na mimi nikizunguka nikikuangalia wanifuata mpaka ukiniona mahala nimeingia, ndo angalia usionekane na wewe uingie. Angalia watu walivyopata tabu. Basi kwa Abu Dharr al-Ghifari humfuata fuata, akitokea mtu ifanya ataka kukojoa, fanya mputuliwa na kitu namna hii ili kubangaiza watu wasimfahamu.
Akamfuata mpaka akafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akifika kwa Mtume asimiliki nafsi yake, akapomoka kwenye magoti ya Mtume kulia. Kalia. Alipomaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsubirisha kwa ile furaha, maanake alikuwa una hamu ya kupambana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima ufurahi. Msishangae leo watu wakenda Madina wakawa hukosa hali, hawataki kutoka msikitini kwa Mtume, huhisi raha. Na usishangae ukaona mtu enda Maka hataki kwenda Madina. Kuna watu ile Madina walikuwa imewakoma hapa wakati wa Mtume, kuna watu Madina iliwakoma hapa, na kuna watu ni hawa wametoka Ghifari, hawa haoni asikie, itaka Madina tu yeye. Baada ya kusilimu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, sita, mtu asikujue. Akamwambia sawa ya Rasulullah. Abu Dhari huyu ilikuwa yani kwa lugha ya sasa tunene ilikuwa chakaramu. Kitoka amekwenda mpaka yule Alkaba, amekwenda mpaka kwenye Alkaba. Pale kwenye Alkaba kulikuwa kuna baraza zamani, mtu akitaka kutangaza jambo lolote upanda akasema, simama yule ile baraza Alkaba, ya maashara Quraysh, ya wa Makureshi wote, nani huyu mtu mgeni? Mimi nimemfuata Muhammad. Ha, wewe huna adabu, toka utokako kaya hapa. Jamaa Abu Jahli akaya na vijana wakamtandika kweli kweli mpaka akapotewa na fahamu. Jamaa wakamtukua hana fahamu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akipata fahamu Mtume akamuuliza unani? Akamwambia ya Rasulullah, nimeona ladha kusilimu, nimeona moyo wangu haunipi mi, yani nilikuwa sina dini kama hini, dini ya kuabudu masanamu, na nilikuwa nikiifakhiri nayo. Leo nimepata dini ya Mwenyezi Mungu, nijisite siwezi mimi. Akamwambia la la, bado wakati wake, usidhihirishe, subiri. Akamwambia sawa. Akitoka akaenda tena akapanda, ya maashara Quraysh, ya maashara Quraysh, mimi nimesilimu, nimefuata dini ya Muhammad. Abu Jahali akaya, wewe usikii hapa. Abu Sufyan akamwambia ya Aba Jahal, wamuyua, lakini huyu nani? Huyu atoka Ghifari, na wewe siku zote sisi msafara wetu kwenda Sham lazima tupite hapo, kutapitika tena? Kutapitika? Kama mtu useme huyu atoka Makande na sisi hatuwezi kwenda Nairobi mpaka tupitie hapo, kutapitika hapo? Tutapokonywa mali yetu yote. Ha, wakamwata. Basi akiwa ameatwa amekuwa huzunguka, mimi nimemfuata Muhammad, mimi nimemfuata Muhammad, mimi nimemfuata Muhammad, na hakuna lolote la kuwa. Maana na mwandazimu huyo hana akili. Sasa hawa jamaa 73 waliotoka Madina wakaambia, jamanini, tukifika Maka wakitujua sisi ni Waislamu watatuadhibu. Kwa hiyo kila mmoja kwa siri, watu wasitujue, wajua na wao kwa wao nani wamesilimu. Wakaya mpaka Maka, wakatuma mjumbe wao ende akaonane na Mtume, wapange appointment ya kuonana na yeye. Huna uhuru wa kwenda tu hata kumuona Mtume, haiwezekani. Makureshi hawakuwati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagana na wao usiku wa manani kwamba nitawailia sehemu ya Mina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagana na wao, wakaya hapo Mina, wakambai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walipombai wakamwambia, ya Rasulullah, twataka uye kwetu. Mna haja kuteswa hapa, ndo kwetu sisi, tutakupa ahadi, tutakunusuru wewe kwa namna ambao kwamba sisi twawanusuru wake zetu, twawanusuru wazee wetu, twawanusuru watoto wetu. Ikiwa kuna jambo twakataza wazee wetu lisiwafike, na wewe tutakukataza. Ikiwa kuna jambo twakataza wake zetu lisiwafike, na wewe tutakukataza. Ikiwa jambo la kukataza lisiwafike watoto wetu, na wewe tutakukataza lisikufikie jambo kama hilo. Kwa hiyo sisi tumekuamini na twatamani wewe uje kwetu, na kila ule ambao kwamba wewe wamtaka mwambie aje kwetu, Tutaishi na yeye kama ndugu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaahidi, akamwambia nitakuja tuyazungumze mazungumzo kama hayo, tujue ni mikakati gani ya namna ya mimi kuwata mji kama hunu ili kuja kwenye mji kama huo. Insha Allahu taala, panapo majaliwa, siku ya Alhamisi tuangalie ni mazungumzo gani walioyazungumza na ni agreement gani walipiana ili ya mtume kugura kutoka Madina, kutoka Maka kwenda Madina. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.